Mazoezi ya kwanza hapa nchini Mauritania katika mji wa Nouakchott, kama ambavyo unaona nyuma yangu, mazoezi yanaendelea na kila kitu kiko sawa kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho kutwa hapa Mauritania kwa saa 1 saa za hapa Mauritania, lakini kule nyumbani nchini Tanzania itakuwa ni saa 4 kamili usiku. Kila kitu kinaenda sawa baada ya kuwasili siku ya jana, kikosi kuweza kupumzika. Mazoezi ya kwanza yanafanyika hapa kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo huu muhimu kabisa. Siku ya kesho, ratiba ya mazoezi ambayo yatakuwa mazoezi ya mwisho yatafanyika kwenye uwanja ambao tutaenda kucheza mchezo huo siku ya Jumapili. Kila kitu kiko vizuri hapa Mauritania. Mashabiki kwa kiasi kikubwa wamejitokeza kuweza kutupa sapoti, hasa ikizingatiwa sehemu ya wachezaji wetu ambao wanacheza kwenye kikosi cha Young Africans wanatokea ukanda huu wa Afrika Magharibi. Djigui Diarra amekuwa ni mtu mmoja ambaye amekuwa maarufu sana na ana wapenzi wengi sana hapa Mauritania, hasa ikizingatia kwamba nchi ya Mali na nchi ya Mauritania ni majirani. Kwa hiyo yeye amekuwa mwenyeji wetu kwa kiasi kikubwa sana, bila kuwasahau wachezaji Aziz Ki ambaye anatoka nchini Burkina Faso, lakini pia Pacome Zouzoua ambaye anatoka nchini Ivory Coast, ukanda wa kwao huu, na wamekuwa kivutio kikubwa sana hapa Mauritania. Kila kitu kinaendelea vizuri kama ambavyo nimekuambia, inasubiriwa kesho siku ya mazoezi ya mwisho kabla ya siku ya Jumapili kuweza kwenda kutupa karata yetu muhimu kabisa hapa Nouakchott. Mashabiki ambao wako Tanzania na ambao wako kwenye ukanda huu, tunaomba support yenu kwa kiasi kikubwa sana. Wale ambao wako nyumbani Tanzania kuweza kutuombea dua na mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo ambalo limetuleta hapa Mauritania la kupata point 3 kabla ya kuja kukamilisha kazi kule nchini Tanzania.